Halo, kwa majina naitwa Nabindu, nampenda Yesu kwa mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa nataka kuongea juu ya mwaka ambao Mungu alitupatia kama neema kwetu. Tumemaliza 2014, mwaka 2014 katika usalama wa Bwana, na tunaenda kuingia mwaka wa 2015. Ni neema kutoka kwa Mungu, maana Mungu ilimpendeza kumaliza ile mwaka. Wote wanaonifuata kwa siku ya leo ninawasalimu katika jina la Kristo Yesu. Yesu aweze kuwa pamoja nanyi katika mwaka tunayoanza wa 2015. Ukiona ile Mungu anatutendea katika mwaka mzima, haiko rahisi kwetu, ni neema kutoka kwa Mungu. Kuna wale wamepita mwaka 2014, kuna wengine walipita, lakini sisi tumepata neema hii ambayo Yesu ametupatia. Ni kumshukuru Mungu, maana fadhili zake ni za milele kwetu. Anaendelea kutupenda na kutuproteje. Ni kusema asante kwa Mungu, na pia ni kushukuru kwa yale yote tunayoyapata kwa nguvu zake na kwa rehema zake. Kitu ni kutaka kugusia hii mwaka tunaanza, tunabidi tumuanze pamoja na Kristo Yesu. Tutoe maisha yetu kwa Yesu, tumwambie Yesu atusaidie, tuambie Yesu akue pamoja nasi. Yesu asitupungukie katika hii mwaka. Najua tutakutana na vikwazo mingi, tutakutana na mambo mengi, na hayo yote hayawezi kosa kukuja kwetu. Maana Biblia inasema kwamba Yesu alitendewa, kama imetendewa kwa mti mbichi, je, kwa mti mkavu? Lazima tupitie masukosuko, ndio shetani aone kama tumempenda kweli Kristo. Lakini unapokaa na amani tu, bado haujampenda Kristo, maana dunia bado ni yako. Na mimi nasema hii mwaka wa 2015 tungeweza kujitokeza kumtumikia Mungu. Vijana wajitokeze, wamama wajitokeze, wababa wajitokeze, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Maana Mungu anapendezwa tunaposimama kwa ajili ya kumtumikia na kumsifu. Maana ni yeye anatupatia hii nguvu na uwezo wa kusimama kwa ajili yake. Ni yeye anatupatia uwezo wa kushinda majaribu. Jaribu zinapokuja, tukiwa na nguvu ya Yesu tunashinda. Nafurahi sana kuona hii mwaka inaenda kuisha. Tumeanza na Bwana, tumemaliza na Bwana. Tunaomba Mungu mwaka ambayo inakuja pia Mungu asitupungukie na Mungu asikose kuwa pamoja nasi. Acha niweze kusoma neno kidogo, niweze kuongeza kidogo, tusikie jinsi neno la Mungu linatuambia. Maana hili neno ndio litatufanya tushinde mwaka ambao unakuja na mwaka ambayo itazidi kukuja. Ni neno la Mungu linatupatia uwezo na mamlaka ya kuweza kushinda yote na kuweza kushinda majaribu na kuweza kushinda yale yote tunayaona. Ni neno la Mungu linatupatia nguvu, neno la Mungu linatufariji, neno la Mungu tunapokutana na vikwazo, ni hili neno la Mungu linatupatia nguvu ya kushinda vikwazo na majaribu. Pasipo neno la Mungu hatuwezi kuweza chochote. Mnapolisoma ama ninapolisoma, linanifariji, linakufariji, linatufariji. Ni hili neno la Mungu. Nataka kusoma katika kitabu cha Zaburi, tusikie si Mungu anasema. Kitabu cha Zaburi sura yake 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ndaishia wa 4. Tusikie si Mungu anasema. Mwaka huu tunaanza 2015, 2015. Tusikie ni mtu gani Mungu anataka aweze kutembea naye, ni mtu gani atakaye kuwa mahali pa hema ya Bwana, ni mtu gani anatakikana kumsogelea Mungu na kuwe kama watumishi wa kale. Tulisikia habari za Elijah, habari za Joshua, habari za Moize. Ni kutokea maneno ya Mungu ndio walifika mahali Mungu alitaka wafike. Kitabu hiki cha Kiswahili kinatuambia kuwa katika kitabu cha Zaburi 15 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, Bwana ni nani atakaye kaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Sura 2 nasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Sura 3, asiyezingisia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa. Wengi wanamdharau mtu huyo. Mnapomwona mtu kama huyo, wengi wanadunia na mdharau. Tushuke chini, nasema ingawa ameapa kwa hasara yake. Neno la Mungu linasema mtu huyo ni mtu mwenye kweli, macho ya watu wanamdharau. Wanapomwangalia wanaona kuwa huyu mtu hafanani jinsi wengine wanavyotaka afanane. Ni mtu hawezi zingizia, ni mtu hawezi kusemana uongo, ni mtu anakiri mambo yake yote ni kwa ukweli. Hata kama shetani atayapinga, lakini mbingu inajua kwamba anasema kweli. Ni mtu anashuhudia ukweli. Biblia inatuambia kwamba ni mtu hazingizii jirani yake. Ni mtu kama unataka Mungu aweze kuonekana kwa 2015 kwetu, kwa maisha yetu, lazima tufate neno la Mungu jinsi linasema. Ni mtu gani atakaa kwenye hema ya Bwana? Ni mtu gani atakaa mkono wa kulia kwa Bwana? Ni mtu gani ambaye atakaa kwenye hema ya Kristo Yesu? Ni mtu asiyezingizia, ni mtu asiyesema uongo, ni mtu asiyesengenya jirani yake, ni mtu ambaye anatenda yaliyo haki. Na unapotenda yaliyo haki, shetani anayapinga. Acha kuuma kichwa. Unajua kama shetani hapendi kweli. Kweli ni kweli ya Kristo, haipendwi. Lakini wewe jijue ndani ya moyo wako uko katika laini gani? Njia gani unaifuata ili kwa kumwona Kristo? Ni njia hiyo hiyo ya Kristo. Ni njia hiyo hiyo ya Kristo. Hapana kuzingizia uongo juu akupende. Baki kwa msimamo yako. Kama ni verite, ni verite. Shuhudia ukweli. Maana Biblia inasema kwamba ni mtu gani atakaa kwenye hema ya Bwana? Ni mtu gani hautamtambua kwa macho ama hutamwangalia kwa kumtizama kwa macho? Ni Mungu atakushuhudia. Ni Mungu anamjua na kumfahamu. Lakini natubidi sisi wenyewe kujichunguza. Tunaenda kuanza mwaka wa 2015. Je, tunafanana na neno la Mungu? Je, bado tunawasengenya majirani zetu? Je, bado hata kama wanakuzingishia wewe, usiume kichwa. Ni wale watabeba ile mzigo. Wewe na Mungu wako unachunga uhusiano yako mzuri. Mungu yuko anakuandikia maneno tofauti na kisi watu wanafikiria. Siku moja kihama inapofika ndio utajua ulipanda nini na utavuna nini. Neno la Mungu linaendelea kututia nguvu na kutuhimiza. Yesu mwenyewe alitenda mazuri, alisaidia viwete, vipofu waliona, lakini walimuitaje? Mfalme wa mapepo. Walimuita majina yote Yesu. Hakuna jina yenye kumuita. Walimwambia asulubiwe afe. Pilato akasema sioni kosa la mtu kama huyu. Lakini wakasema lazima asulubiwe na afe. Jambo kama hilo halina budi kutokea kwa mtoto wa Mungu. Mtoto wote aliyemkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake lazima ataziakiwa, lazima atakataliwa, lazima atapata shida kwa ajili ya maisha yake. Lakini kitu cha muhimu ni kuwa na moyo wa kujifariji na moyo wa kuona kwamba Yesu atatenda mishara na miujiza, na moyo wa kumwogopa Yesu, na moyo wa kutembea kisi Mungu anavyotaka uweze kutembea kwa mwaka wa 2014. Na wahimiza moyo. Mimi ni mwimbaji, nampenda Yesu katika ministeri Yesu amenipatia. Naendelea kumpenda Yesu sana, maana hii ministeri sio rahisi kuibeba, ni kazi iko ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafikisha mali Yesu anataka tufikishe. Nashukuru Mungu sana na waswete mwaka mpya wa amani. Mnapofuata nyimbo ambazo ziko hapo, muweze kubarikiwa na Kristo.
Mweze kuwa na moyo pia wa kumfuata Kristu, mujisikie kumfuata Yesu, maana hakuna solution bila Yesu. Yesu ndiye solution yetu ya maisha yetu ambayo ya kila siku tunapolala tunaona mkono wake. Kwa hiyo nitaimba nyimbo inasema kwa lugha ni kuikumbe. Ninapomsifu Mungu nafurahi sana, ni yeye ananipatia nguvu za kushinda majaribu, ananipigania vita, vikwazo vinapoinuka namuona Yesu katika maisha yangu. Nataka kumwimbia nyimbo nasema ni kuikumbe, na jina lake libarikiwe. Wote anayenifuata abarikiwe na Kristo. Amen.